بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ويرد المار بين يديه ولو يدفعه آدميا كان المار أو غيره فرضا كانت الصلاة أو نفلا. Anasema maneno yake, atamrudisha au atamzuia mwenye kupita mbele yake. Mwenye kusali anatakiwa amzuie mtu anayepita mbele yake, walau bidaf'ihi, japo kwa kumsukuma. Adamiyan kana almaru au ghairahu, ni mwanadamu huyo aliyekuwa anayepita au si mwanadamu. Fardhan kanat salatu au naflan, ni faradhi ilikuwa sala hiyo au ni ya sunna. Fa in aba, akikataa, falahu qitaluhu, yajuzu kwa mwenye kusali kumpiga huyo anayepita, walau masha yasiran, hata atakapokwenda kidogo. Wayahrumu almururu baina almusalli wa baina sutratihi, na ni haramu kupita baina ya mwenye kusali na baina ya sutra yake. Wa baina yadaihi illam yakul lahu sutra, pia ni haramu kupita mbele ya mwenye kuswali kama hana sutra. Qala Sheikh Al-Abbad حفظه الله: yaruddu al-musalli al-marra baina yadayhi, mwenye kusali atamzuia yule mwenye kupita mbele yake, adamiyan au ghairahu, iwe ni mwanadamu au si mwanadamu. Fil fardhi wan nafli, katika sala ya faradhi na ya suna, bimanihi, kwa kumzuia. Kama mtu anataka kupita mbele yako mwenye kusali, unatakiwa umzuie kwa kumwashiria tu kwanza kwa mkono kwamba wewe pale unasali. Wa in aba, akikataa yule mwenye kupita, dafa'ahu biquwa, atamsukuma kwa nguvu. Mwenye kusali atamsukuma yule mwenye kupita mbele yake kwa nguvu. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul: idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, akisali mmoja wenu kuelekea kitu kinachomstiri na watu, ndiyo sutra. Sutra ni kitu ambacho anaweka mwenye kusali kinamstiri na watu, lakini pia kinamstiri na shetani kupita mbele yake. Idhan idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu, akisali mmoja wenu kuelekea kitu ambacho kitamstiri na watu. Fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, akataka mtu mwingine kupita pale mbele yake, faliyadfa'ahu, na amzuie. Faliyadfa'ahu, na amzuie. Fa in aba, akikataa yule mwenye kupita, akikataa kuzuiwa isipokuwa apite, faliyuqatilhu, na ampige. Fa innama huwa shaitan, kwani huyo ni shetani. Huyo anayepita hapo, anayekataa kuzuiwa lazima apite mbele yako, huyo ni shetani. Sunna ni kumpiga huyo anayejaribu kupita mbele yako. Hii ni sunna, Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii sahihi ambayo iko katika Sahihain, rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Wa idha lam yakul lahu sutra, kama hana sutra, yule mwenye kusali hakuweka sutra mbele yake, kitu cha kumstiri, manaa man marra yadayhi, manaa man marra baina yadayhi, pia atamzuia mwenye kupita mbele yake, illa idha kana almururu ba'da thalathati adhru'in fala bas, isipokuwa ikiwa kule kupita ni baada ya dhiraa tatu, hiyo sio vibaya kupita kwa mwenye kuswali kama hakuweka sutra. Baada ya dhiraa tatu ukapita mbele kule kwa mwenye kuswali mahali pa kusujudia, na ulipopita ni dhiraa tatu, hiyo sio vibaya kupita mbele ya mwenye kuswali huyo, wala sio haramu. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Salla fil ka'bati baina al-amudain wa bainahu wa baina al-jidari thalathatu adhru, sababu Mtume sallam aliswali katika al-Kaaba baina ya nguzo mbili, na baina yake na baina ya ukuta kuna dhiraa tatu, kama fi sahihi al-Bukhari an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo mwenye kuswali akiweka sutra pale mbele, na sutra itakuwa ni kitu ambacho kilichoinuka juu kiasi cha ile muakhirati rahal, kama ilivyokuja katika hadithi, kile kibao anachokalia mpandaji farasi juu ya farasi wake au juu ya mnyama wake, kuna kibao anachokalia. Kile kibao kile, ule muinuko wake, kuinuka kwake ndiyo kiasi cha hiyo sutra, yani takriban chupa ya maji ile kubwa, ile chupa ya maji iwe ndiyo sutra mtu ameiweka mbele yake, kitu cha kumstiri sala yake na watu na pia na shaitani. Kwa mtu anatakiwa apite nyuma ya ile sutra, asipite hapa baina huu wa baina sutra, apite nyuma ya sutra. Kwa ikiwa ameweka hivyo vizuri, na ni wajibu, ni wajibu. Sheikh Albani rahimahullah katika sifatu sala qala wujubu as-sutra baina al-musalli, wajibu wa kuweka sutra baina ya mwenye kusali. Huwezi ukaswali hapa wakati sutra ipo, ukuta upo, nguzo zipo, wewe umesimama unaswali hapa, hakuna sutra mbele yako na mbele ya hakuna kitu chochote, unaswali pale sunna, unaswali pale sunna, ni haramu, unapata madhambi kwa sababu hukuweka sutra. Sababu ni lazima uweke sutra. Kama watu hawatapita, lakini shetani atakupitia pale. Kama wewe waona mtu anaposwali pale, mtu hatakupitia mbele hata usipoweka sutra, naam, lakini shetani atakupitia pale. Ndio maana ni lazima kuweka sutra. Sasa makosa ya baadhi ya watu, wanaswali mahali hapana sutra, au wengine wanaswali mbele ya hii nguzo. Unaona hii, badala ya kuswali nyuma yake akaiweka ni sutra, anaswali hapa hapa mbele ya hii nguzo, nguzo anaiweka nyuma, kinyume cha sunna. Hii kinyume moja kwa moja cha sunna. Kwa sutra ni kuweka mbele kitu cha kustiri wewe na sala yako na watu pia na shetani. Kwa kama mtu ameweka sutra vizuri, lakini kama hakuweka sutra unaweza ukapita mbele yake, lakini ikiwa ni mbali kidogo kiasi cha dhiraa tatu unaweza ukapita na hakuna madhambi. Lakini ukimpitia hapa baina yake na baina mahallu sujud, ukipita hapa ni madhambi. Na ndio hapo yajuzu yule anayeswali amwashirie kwamba mimi naswali usipite. Akijaribu kupita hivyo hivyo sasa ampige. Ampige ni sunna. Hasa kama atakasirika huyo aliyepigwa shauri yake, lakini hii ni sunna, mwenye kuswali aanze kumzuia, akikataa ampige. Ni sunna hii ya Mtume sallam kama ilivyokuja katika hadithi. Yaqulu Sheikh حفظه الله walmururu baina yaday almusalli haram, na kupita mbele ya mwenye kuswali ni haram. Lihadithi Abi Juhaimin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Mtume anasema lau angejua anayepita mbele ya mwenye kuswali madhambi yaliyo juu yake, ingekuwa kusimama 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali. Lau ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli, lau angejua yule anayepita mbele ya mwenye kuswali madha alaihi, madhambi yaliyo juu yake kwa kumpitia mwenye kuswali, lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra baina yadayhi, ingekuwa kusimama 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali. Rawi alhadithi Abu Juhaim asema sijui Mtume alisema 40, siku 40 au miezi 40 au miaka 40 kusimama kumsubiri anayeswali ni bora kuliko kupita mbele yake, madhambi yaliyo kwa huyu anayempitia mwenye kuswali. Ingekuwa kusimama siku 40 au miezi 40 au miaka 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali akapata madhambi hayo. Kwa ni haramu, ni madhambi kumpitia mtu mwenye kuswali mbele yake, sababu unakata swala yake au unampunguzia thawabu. Na ndio maana Mtume akaelekeza hivyo kwamba azuiwe anayepita au apigwe. Kama hataki lazima apite, apigwe yule anayepitia mwenye kuswali.
Na hii ni mahali popote, wanasema ulama, hata alharam, hata alharamu nabawi, hata alharamu almakki, pamoja na zahma iliyopo, lakini mtu asijaribu kupita mbele ya mwenye kusali, pamoja na kwamba kuna zahma kubwa, lakini pia ni haramu hivyo hivyo kumpitia mtu mbele pale mahali anaposalia. Qawluhu walahu qatlu hayya wa aqrabin wa qummala wa ta'dilu thawbin wa imama wa hamlu shay'in wa wad'uhu wa lahu isharatu biyadin wa wajhin wa ainin lihaja. Yajuzu kwa mwenye kusali kuua nyoka, yajuzu kuua nge, yajuzu kuua kummala, sijui ni chawa au kitu kadha, chawa wa ta'dilu thawbin, na yajuzu katika sala kuiweka sawa sawa nguo yake, wa imama, na kilemba kukiweka sawa, wa hamlu shay'in wa wad'uhu, na kubeba kitu na kukiweka, yajuzu mwenye kuswali hayo. Walahu isharatun biyadin wa wajhin wa ainin lihaja, na yajuzu kwa mwenye kuswali kuashiria kwa mkono na kwa uso na kwa macho, lakini lihaja, kwa dharura au kwa haja fulani. Yakulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, lilmusalli qatlu al-hayya, yajuzu kwa mwenye kusali kuua nyoka, wal aqrabi, na nge, idha kanata fi qiblatihi, wakiwa mbele yake, wakiwa mbele yake wanyama hao wakali, yajuzu kuwaua. Sio Uislamu kama unasema nyoka akija na yeye wasali muache tu akuume. Unatakiwa umuue. Sasa ikiwa ni vitendo ni vingi, imebidi uchukue gongo na nini, hapo sala itabatilika. Baada ya kumuua itabidi uanze tena upya sala. Wa aqrabin, na hivyo hivyo, idha kanata fi qiblatihi, wakiwa wako mbele yake. Wa idha khifa ad-dararu inda dhahabiha ila ghairi alqibla qata'a as-salata liyaktulaha, yakiogopa madhara ya kwenda kwake ila ghairi alqibla, kuelekea upande ambao qibla. Akimuua yule nyoka au yule nge ataelekea upande mwingine, hapo qata'a as-salata liyaktulaha, ataikata sala, ataivunja sala ili amuue huyo nyoka au nge. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uqtulu al-aswadaini fi as-salah al-hayyata wal-aqrab. Uqtulu al-aswadaini fi as-salah al-hayya wal-aqrab, waueni hao wawili weusi katika swala, nyoka na huyo nge. Rawahu Abu Daud bisnadin sahih. Walahu ta'dilu thawbin wa imamatin inda alhaja, na yajuzu kwa mwenye kuswali kuiweka sawa nguo yake ndani ya swala na kuweka sawa kilemba ndani ya swala, inda alhaja, wakati wa haja, ma lam yakun abathan, muda wa kuwa si mchezo, muda wa kuwa hafanyi mchezo katika jambo hilo. Mchezo ni vipi? Kila mara ni swala tena hiyo, huo ni mchezo sasa huo. Lakini mara moja tu kilemba kimekaa vibaya, kofia imekaa vibaya, isije ikaanguka, waikaza kidogo, sawa sawa. Lakini kila mara ni weka kilemba vizuri, hiyo sasa si swala, itabidi swala yapo ibatilike. Walahu hamlu shay'in, pia yajuzu mwenye kuswali kubeba kitu, wa wad'uhu, na kukiweka, lihaja. Yote haya ni kwa haja na dharura, isiyo ni kwa mchezo. Lihadithi Abi Qatadata radhiyallahu anhu qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ya ummu an-nasa wa Umamatu bintu Abi al-As wa hiya bintu Zainab binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala atiqihi. Nilimuona Mtume sallam anawasalisha watu na Umama bintu Abil As, na huu ni mjukuu binti yake Zainab binti Rasulillah sallam, yuko juu ya shingo yake, yuko juu ya shingo yake mjukuu yake huyo. Fa idha raka'a wada'aha, Mtume akirukuu anamweka chini mjukuu wake. Wa idha rafa'a minas sujudi, akiinuka katika kusujudu, aadaha, anamrudisha pale katika shingo yake. Hii ndiyo dalili ya kwamba yajuzu kubeba kitu na kukiweka ndani ya sala. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Walilmusalli mukhatabatu ghairihi bilishara inda alhaja, lakini hii isichukuliwe kwamba ni dalili kwamba kila mtu sasa aje na mjukuu wake hapa. Kila mtu sasa aje na mjukuu wake aswali naye kila swala, kila mmoja safu yote nzima, kila mmoja ana mjukuu wake, maanake Mtume alifanya. Tusichukue hiyo sasa. Kwa hiyo tena tuwaeke wajukuu nyumbani, sababu huu ni mjukuu wake, ni Mtume sallam. Hakuna hata sahabi mmoja aliyefanya hivi. Hakuna sahabi aliyefanya hivi. Abu Bakar alipokuwa salisha, Umar alipokuwa khalifa, wote hawakufanya hivi. Lakini huyu ni Mtume sallam kuonyesha wazi inafaa, ni jambo ambalo linafaa, halibatilishi sala. Umefahamu? Lakini isichukue tena advantage kila mmoja sasa, yule mjukuu wangu yuko wapi leo, nitaswali naye leo. Isichukuliwe hivyo sasa. Naam. Thumma qala Sheikh حفظه الله: وللمصلي مخاطبة غيره بالإشارة عند الحاجة. Yajuzu mwenye kusali kumwambia mtu mwingine kwa kumwashiria inda alhaja, wakati wa haja. Yajuzu mwenye kusali mukhatabatu ghairihi bil ishara inda alhaja, kumwambia mtu kwa ishara, sio kwa kusema, sio kwa kusema, kwa ishara, inda alhaja, wakati wa haja na dharura. Kuna dharura fulani, mtu anaingia, unamwashiria tu kitu na huku unaswali bila kusema. Ukisema umebatilika sala, umeichangua. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat ishtaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadakhala alayhi nasun min ashabihi yaudunahu, aliumwa Mtume wa Allah sallam, watu wakaingia katika masahaba wake wanamuamkua. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan, Mtume wa Allah sallam akasali hali ya kukaa. Fasallu bisalatihi au fasallu bisalatihi qiyaman, masahaba wakasali kufuatia sala ya Mtume kwa kusimama. Mtume amekaa, wao wamesimama. Fa ashara ilaihim anijlisu, Mtume akawaashiria kaeni, Mtume akawaashiria kaeni. Kwa hii ni ishara, Hakuwaambia kwamba kaeni kwa maneno, aliwaambia kwa ishara kwamba wakae, sababu yeye amekaa na wao wamesimama, akawaambia kaeni, sote tusali kukaa. Hii ilikuwa ni mwanzo mwanzo wa Uislamu. Asema Sheikh Bazmul hafidhahullah katika sharhi yake ya Sifatu Salati Nabii sallam ya Sheikh Albani, asema hii ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu, lakini mwisho wa uhai wake Mtume alikuwa akiwa mgonjwa anasali kukaa, masahaba wanasali kwa kusimama. Mwisho wa uhai wake ilikuwa Mtume akiswali kukaa kwa sababu ya maradhi, masahaba wanaswali kwa kusimama, na hii inakuwa ni naskhi, imefuta hukumu ile ya mwanzo ya kuwaambia masahaba na wao wakae. الحديث رواه البخاري ومسلم، وهذا لفظه. ولحديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما في الكسوف قالت أتيت عائشة رضي الله عنها وهي تصلي فقلت ما شأن الناس، فأشارت بيدها إلى السماء فإذا الناس قيام، فقالت سبحان الله، قلت آية، فأشارت برأسها أي نعم. الحديث رواه البخاري واللفظ له ومسلم. وحديث pia mama Aisha radhiallahu anha asema hadithi ya Asma binti Abi Bakar radhiallahu anhuma katika salatul kusuf, qala ataitu Aisha radhiallahu anha, nilimfuata Aisha radhiallahu anha wa hiya tusalli, na hali mama Aisha anasali. Faqultu, nikamwambia ma sha'nu nnas, ni ipi hali ya watu? Fa asharat biyadiha ila sama, akaashiria kwa mkono wake juu. Fa idha nnasu qiyamun, mara watu wakawa ni wenye kusimama. Faqalat subhanallah, akasema Asma subhanallah. Qultu aya, fa asharat birasiha ay na'am, akaashiria kwa kichwa chake kwamba ndiyo, kama ile hadithi ya mwanzo kama ile hadithi ya mwanzo kwamba imamu akiwa amekaa basi maamuma wakisimama wanatakiwa waashiriwe kwamba wakae, lakini hii ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Kisha ikatokea hiyo naskhi, Mtume mwisho wa uhai wake akipata maradhi anakaa, masahaba wanasali kwa kusimama. Kwa hii ni kama ile hadithi iliyopita.
Qawluhu wala yukrahu salamu ala almusalli walahu radduhu bilishara, si makuruhu kumpa salamu mwenye kusali, sio makuruhu kumpa salamu mwenye kusali. Walahu radduhu bilishara, na yajuzu kwake kujibu salamu hiyo kwa kuashiria. Waingia msikitini, unakuta watu wanasali, kila mmoja anasali sunna. Sunna ni kutoa salamu mtu akiingia msikitini. Mtu akiingia msikitini atoe salamu. Hasa wale wanaoswali wataijibu salamu ile kwa ishara. Kila mmoja anaswali hakadha, ndio kujibu salamu kwa ishara. Wakisema wa alaika salam, sala ni batila. Kwa hiyo hawasemi wenye kuswali, wanaashiria. Lihadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Quba yusalli fihi, alitoka mtume wa Allah sallam kwenda Quba kwa ajili ya kusali. Qala fajaatuhu al-ansaru fasallamu alayhi wa huwa yusalli, wakaja pale wakamjilia Ansar, masahaba wa Madina, wakampa salamu na hali mtume anasali. Faqultu li Bilal, nikamwambia Bilal, kaifa raaita Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaruddu alaihim, ulimuona vipi mtume wa Allah akiwarudi na kuwajibu salamu yao? Hina kanu yusallimuna alayhi wa huwa yusalli, wakati wanapompa salamu na yeye anasali, alijibu vipi? Qala yaqulu hakadha wa basata kaffaihi, alifanya hivi akakunjua kitanga chake. Wabasata Jaafar ibn Aun kaffahu, Jaafar ibn Aun pia akakunjua kitanga chake. Waja'ala batnahu asfala, waja'ala batnahu asfala, akajalia ndani ya kitanga chake ni chini, Hakadha, si hivi, hakadha. Waja'ala dhahrahu ila fawq, akajalia nje au juu ya kitanga chake ni juu. Hakadha raddu salam, hivi, si hivi. Rawahu Abu Dawud biisnadin sahih. Wal aula alla yusallama ala almusalli biraf'i as-sawt, lakini aula zaidi ni kutompa salamu mwenye kusali kwa kuinua sauti. Alla yusallama ala almusalli biraf'i as-sawt, aula ni kutopewa salamu mwenye kusali kwa kuinua sauti. Lima qad yahsulu fi dhalika min faza'ihi watashwishi alayhi, sababu hupatikana katika hilo faza, kuogopa na kumshawishi yule anayesali. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam la ghirara fi salatin wala taslim, la ghirara fi salatin wala taslim. Ghirar ndio hiyo kushawishiwa katika sala, wala hakuna taslim, kumpa salamu mwenye kusali. Ghirar ndio hiyo kushawishiwa katika sala, sababu unapompa salamu mtu huko asali, tayari ile tashwishi umemtoa katika khushu, inabidi arudishe hiyo salamu hata kwa ishara, tayari tashwishi imeingia katika moyo wake, umemtoa khushu. Rawahu Abu Dawud bisnadin sahihin. Qala wa qala qala Ahmad, yani fima ura alla tusallima wala yusallima alayka. Fima ura, katika ninavyodhania ni kwamba alla tusallima, usimpe salamu, wala yusallimu alayka au wala yusallima alayka, wala yeye asikupe salamu. Wayugharraru ar-rajul bisalatihi fayansarifu wa huwa fiha shak, anashaishiwa mtu katika sala yake, fayansarifu, anamaliza sala, wa huwa fiha shak, na hali yeye anatia shaka katika ile sala yake. Wa in sallama alayhi radda bil ishara, lakini ikiwa sullima alayhi au sallama alayhi, akisalimiwa hapo radda bil ishara, atairejesha salamu ile kwa kuashiria huyo mwenye kusali kwa kuinamisha hii kafu yake chini. Tumefahamu hapa eh? Qawluhu wa yuftahu ala imamihi idha irtujja alayhi au ghalita wa in nabahu shay'un fi salatihi sabbaha rajulun wa saffaqat imra'a. Wa yuftahu ala imamihi, atakumbushwa imamu wake, Au wayaftahu ala imamihi, maamuma atamkumbusha imamu wake, idha irtujja alayhi, akibabaishwa, au ghalita, au akikosea. Wayaftahu ala imamihi, maamuma atamkumbusha imamu wake, idha irtujja alayhi, akitatizwa na qiraa, au ghalita, au akikosea. Wa innabahu shay'un fi salatihi sabbaha rajulun wa saffaqat imra'a, likimpata jambo lolote katika sala yake mtu, mwanamume atafanya tasbih, ataleta tasbih, mwanamke saffaqat, atapiga makofi. Wa innabahu shay'un fi salatihi sabbaha rajulun wa saffaqat imra'a, likimpata mtu jambo lolote katika sala yake, sabbaha rajulun, mwanamume atasema subhanallah, wa saffaqat imra'a, na mwanamke atapiga makofi. Yaftahu alma'mumu ala imamihi idha irtujja alayhi bi an iltubisat alayhi alqiraa au bi an iltabasat alayhi alqiraa au ghalit. Maamuma atamkumbusha imamu wake akitatizwa na kusoma yule imamu, au ghalita, au akikosea, fataraka aya, akawacha aya, au baadha aya, au baadhi ya aya. Sunna ni kumkumbusha imamu kama alivyofanya akhuna Rajab hafidhahullah, kama alivyofanya sasa hivi kukumbusha imamu sawa sawa. Lakini kuachwa tu imamu anaendelea na makosa sio sunna, sio sunna. Unajua kwamba imamu amekosea, wewe wanyamaza tu, maana yake nini sasa? La, unatakiwa umkumbushe. Haya ni maneno ya Allah, hayatakiwi mtu kukosea. Kwa akikosea imamu anakumbushwa, ndiyo sunna. Idhan yaftahu almamumu ala imamihi idha irtujja alayhi bi an iltabasat alayhi alqiraa, qiraa kimemtatiza au ghalita au alikosea, fataraka ayatan au ba'dha aya, akawacha aya au akaacha baadhi ya aya, hata baadhi ya aya pia, au intaqala min ayatin ila ukhra, au aligura kutoka kwenye aya akaenda aya nyingine, badala ya kusoma aya akairuka, pia hapo ni sunna kumkumbusha. Lihadithi Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama salla salatan faqara fiha falubisa alayhi. Mtume sallam alisali sala fulani, akasoma katika sala hiyo akatatizwa katika qiraa. Falamma nsarafa, alipomaliza kusali, qala li Ubay, akamwambia Ubay ibn Ka'b, asallaita ma'ana, je ulisali na sisi? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Qala fama mana'aka, jambo gani limekuzuia usinikumbushe? Umeona kwamba mimi nimetatizwa. Fama mana'aka, jambo gani limekuzuia usinikumbushe? Rawahu Abu Daud bi isnadin hasan. Umeelewa eh? Kwa ni sunna kumkumbusha imamu akitatizwa katika qiraa au akikosea. Wa idha naba amrun fi salati sabbaha ar-rijalu wa saffaqat an-nisa, likimpata mtu jambo lolote katika sala, wanaume watasema subhanallah, wanawake watapiga makofi. Kama lilimpata jambo lolote katika sala, imamu aidha amepunguza kitu au amezidisha, maamuma anatakiwa mmoja aseme subhanallah, wanaume mmoja aseme subhanallah, sio msikiti mzima, mmoja wawili, pengine safu ya mwanzo pia nao wamesahau kama imamu, safu ya pili mtu aseme subhanallah kwa ajili ya kumkumbusha imamu, aidha amekosea, amesahau, amezidisha kitu au amepunguza. Sunna ni kusema subhanallah, yule imamu atakumbuka kwamba hapa nimeacha tashahudi, hapa nakaa tashahudi ya mwanzo. Wanawake ni tasfiq. Tasfiq ni hivi, si hivi eh? Tasfiq ni hivi. Wanawake kama imamu wao wanakosea wanamfanyia hivi, wasiseme subhanallah, wao wanapiga hivi tu, imamu anakumbuka kwamba amekosea. Lihadithi Sahl ibn Abi Sa'd, lihadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu marfu'an, wa fihi idha nabakum amrun falyusabbih ar-rijalu waliyusaffihi an-nisa'u, likikupateni jambo lolote katika sala, na waseme tasbihi wanaume, waseme subhanallah, na wanawake wapige makofi. Qala watasfihu at-tasfiqu, hii falyusaffih, tasfih ndiyo hiyo hiyo tasfiq ya kupiga makofi.
Qawluhu wa in badarahu busaqun au mukhatun wa huwa fil masjid basaqa fi thawbihi wa fi ghairi almasjid an yasarihi wa yukrahu an yabsuqa qudamahu au an yaminihi. Asema wa imbadarahu busaqun, ikimtokea kutema mate, ikimtokea mate yamemjaa mtu katika mdomo wake, au mukhatun au kamasi, wa huwa fil masjid, na yuko ndani ya msikiti, basaqa fi thawbihi, atatema mate katika nguo yake, au kama hayo mafua makamasi atatia katika nguo yake. Hiyo ni ndani ya msikiti. Wa fi ghairi almasjid, ama katika isiyo kwa msikitini, an yasarihi, atatema mate upande wake wa kushoto. Wa yukrahu an yabsuqa qudamahu, ni makruhu kutema mate mbele yake, au an yaminihi, au upande wake wa kulia. Ni makruhu mtu kutema mate upande wa kulia au mbele yake. Idhan ateme mate nje ya msikiti, ateme mate upande wake wa kushoto. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha badarahu buzaqun au busaqun wa huwa fil masjid, ikimtokea buzaq au busaq, yote ina maana kutema mate na yuko ndani ya msikiti, basaqa fi thawbihi, atatema mate katika nguo yake, tanzihan lilmasjidi min al-aqdhar, kwa ajili ya kuutakasa msikiti na uchafu huo. Wa in kana fi ghairi almasjid, ikiwa ni isiyokuwa msikitini, nje, basaqa an yasarihi, atatema mate upande wake wa kushoto, idha lam yakun bijiwarihi ahadun, asipokuwa jirani yake yoyote. Kama hakuna mtu yoyote upande wake wa kushoto, mate atayatema kwa upande wa kushoto, au tahta qadamihi, au chini ya miguu yake, au fi thawbihi, au katika nguo zake. Ni uchafu tu, si najisi wala haibatiliki sala. Wala yabsuku amamahu, hata tema mate mbele yake, wala an yaminihi, wala upande wake wa kulia. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ahadakum idha qama fi salatihi fa innama yunaji rabbahu, hakika mmoja wenu akisimama katika sala yake, huyu anamuomba Mola wake, au rabbahu bainahu wa baina qiblati. Sawa, anamuomba Mola wake baina yake na baina ya qibla chake. Kila mtu anayesali ni kwamba yuko mbele ya Mola wake anamuomba. Fala yabzuqanna fi qiblatihi, asiteme mate katika qibla chake, walakin an yasarihi au tahta qadamihi, lakini ateme mate upande wake wa kushoto au chini ya miguu yake. Thumma akhadha tarafa ridaihi fabazaqa fihi, kisha akachukua ncha ya nguo yake, ridaa yake ile ya kujifunika, akachukua ncha yake, fabazaqa fihi, akatema mate ndani ya ile ridaa, waradda ba'dahu ala ba'dhin, akairudisha baadhi yake ile nguo ile ridaa kwa baadhi nyingine. Sawa, kama kuyafuta yale mate kwa ile ridaa. Qala au yafalu hakadha, akasema au akafanya, anafanya hivi, ndio hiyo kuchukua nguo akaitemea mate halafu anaifuta futa. Rawahu al-Bukhari wa hadithuhu innal mu'mina idha kana fi salati fa innama yunaji rabbahu, mu'min muislamu akiwa katika sala hakika anamuomba Mola wake, fala yabzuqanna baina yadayhi wala an yaminihi, kwa asiteme mate mbele yake wala upande wake wa kulia, walakin an yasarihi au tahta qadamihi, lakini ateme mate kushotoni kwake kama hakuna mtu au chini ya miguu yake. Sawa, Hii ni akiwa mtu katika sala na pengine labda msikiti haukuwekwa makapeti kama hivi, ndio hapo anaweza akatema mate chini ya miguu yake au upande wake wa kushoto. Lakini kama makapeti kama hivi, itabidi sasa atie mate katika nguo yake, halafu basi atakwenda kuiosha. Na imekuja hadithi kwamba kibla, upande wa kibla ni haramu mtu kutema mate upande wa kibla. Imekuja hadithi kwamba mtu anayetema mate upande wa kibla siku ya kiyama yale mate yake yatakuwa katika uso wake.
Mate yake yote aliyotema upande wa kibla yatarudi katika uso wake mate yale, kuonesha ni haramu kutema mate upande wa kibla. Mfano kama ili dirisha hili, baadhi ya watu fungua dirisha, ni haramu. Huu ni upande wa kibla bwana, ushafahamu eh? Ni haramu kutema mate upande wa kibla, iwe ni msikitini au nje ya msikiti. Mtu ajaribu kutema mate upande ambao sio wa kibla, lakini vinginevyo anawaidi hiyo makamio hayo, mate hayo yatamrejea mwenyewe siku ya Kiyama katika uso wake. A'adana Allahu wa iyyakum min dhalika, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.